Sasa katika hii ziara yako, usema ni ziara ya kujifunza. Mimi nadhani umeshakuwa mwalimu. Lakini siri yoyote ya uongozi si kwa vijana tu, uongozi wa serikali, uongozi wa chama, uongozi wa vijana, uongozi wa jamii, siri ya mafanikio kubwa katika kuongoza ni uaminifu na uadilifu. Hiyo ndiyo priority namba moja. Uaminifu na uadilifu. Ukitoka hapo tena ndio unakuja katika kufuata miongozo. Na ile miongozo yote ya katiba, ya taratibu, ya sheria na mambo mengine huwezi kuifuata vizuri kama huko katika hali ya uaminifu na uadilifu. Kwa hiyo ile miongozo tunawekewa, kwa mfano kwenye chama chetu kuna miongozo ukichukulia kwa pamoja inafika 14. Ukifungua ile katiba ya chama kule nyuma, taratibu zile na kanuni na kanuni za jumuiya na kanuni na nyongeza na kila kitu. Utaona tuna kanuni nyingi za fedha, za utumishi, za wazee, za vijana, UWT, wazazi, katiba yenyewe. Kwa hivyo ukifuata ile miongozo ya kanuni zetu, katiba ya chama, katiba ya serikali na maelekezo maalum yanayotolewa na chama kwa chama chenyewe na kwa jumuiya. Kwa sababu jumuiya, na hilo tusilisahau, jumuiya hizi zamani zilikuwa tano wakati wa mfumo wa chama kimoja. Tulipokwenda kwenye mfumo wa vyama vingi, washirika na JUWATA wafanyakazi wakawa wanajitegemea, zikabakia jumuiya tatu. Lakini Chama cha Mapinduzi kina kwenye ibara ambayo sikumbuki sana, sio kama 121, 122, kina nafasi ya kuongeza jumuiya au kupunguza au kuifuta au kutoa maelekezo mahususi kwa jumuiya ya chama. Kwa hivyo sisi jumuiya hizi zote, kwa lugha nyingine unaweza ukasema kwamba ni ziko chini ya Chama cha Mapinduzi au ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo chama kina nafasi maalum kwa jumuiya zake, pamoja na uwezo tuliopewa kikanuni kuamua mambo yetu wenyewe na kadhalika na kadhalika, lakini bado tuko chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Vishawishi vipo, hasa ukiwa na nafasi kubwa ya uongozi, lakini lazima upige konde moyo wako ili uwahudumie vijana na uwahudumie wananchi na ujenge heshima yako kwa chama na jumuiya zake. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu ambalo ni muhimu, jumuiya zina mali. Nimesema mmeanza ziara ya kufuatilia mali. Hii ni muhimu sana. Na nichukue nafasi hii niwashukuru sana viongozi wetu waliopita kwa kuzitafuta hizi mali. Wamefanya kazi kubwa sana. Nilikuwa siku moja nazungumza na jamani, nikamwambia hebu jamani, hebu tufanye tathmini. Kama wazee wetu wasingeliandaa lile eneo la Kisiwandui, hivyo hali ingekuwaje? Waliona mbali, lakini isitoshe kwamba toka wakati wa Afro Shirazi Party wanasema pesa nene, wakati kuna walikuwa wanaita Afrika Msaada. Afrika Msaada. Mimi nakumbuka ukiona pale kile kisiwa pale tulipokuwa mdogo, tulikuwa tuna zamani tuna wakati bado bahari nzuri, mazingira mazuri, bahari na samaki wa kutosha, na hapa palikuwa panaongoza hapa kwa samaki wengi. Kwa hivyo ukanda huu wote kutoka Chwaka, Michavi, Uroa wote kutoka pale Mchangani, Nungwi, wote walikuwa wanakuja kuvua hapa. Kuna bahari hapa, alafu kuna mlango wa kutoka nje. Kwa hiyo samaki walikuwepo wengi zamani, sio sasa, sasa hivi hamna kitu. Kwa hiyo sisi wadogo wadogo tunakwenda tunaomba samaki wadogo wadogo, wale wadogo wadogo tunatupiwa tu, wanatupa, alafu mnaokota mashiri na nini, maini yale mna makata, alafu wale mnauza. Kwa wanauziwa pale palikuwa na mnada, wachuuzi wanatoka Bambi, Mchangani kuja kununua. Sasa kulikuwa na mzee mmoja ameshafariki, ana kisanduku inaitwa Afrika Msaada, ukishauza utie mle. Kwa hiyo pesa zile ndio wakati huo zilikuwa nilikuja kujua baadaye kumbe Afrika Msaada kumbe ndio zilikuwa zinachangwa wakati ule kwa ajili ya kujenga Kisiwandui na kadhalika.
Ni wa kila siku tunasema hata sisi wawakilishi na wabunge wa CCM tunaweza kupata mafunzo Tunguu baada ya kuchaguliwa tu, kwa sababu waheshimiwa wengi wanaokuja CCM wanakutana nao jina tu. Mtu kawa mwana CCM kaenda kugombea kashinda, akija barazani, akaenda bungeni, hajui miko ya chama wala miko ya uongozi. Sasa ingelikuwa pale Tunguu pako vizuri kwamba baada ya uchaguzi wa majimboni, kabla bunge au baraza la wawakilishi, walau waheshimiwa wakapata wiki mbili za kukaa pale, nafikiri Mungu alileta viongozi wazuri kwenye baraza na tunalipeleka viongozi wazuri kwenye bunge. Nao hivyo hivyo hali kadhalika wanachaguliwa, lakini mnakuta mneki hajui katiba, hajui kanuni, hajui miongozo ya chama wala matamko ya chama. Maana chama kina katiba, chama kina kanuni, lakini kuna mazingatio ya miongozo ya chama yakiwemo matamko ya viongozi wa staff Na sasa tuna ukosefu huo, na nafikiri ukiingia kwenye secretariat ya Zanzibar, pambania hili kwamba ibadilishwe Tunguu kiwe chuo haswa, ili kupata viongozi.
Kwa sababu hakuna jambo kubwa katika maisha ya siasa kama kuwa na dola.
Ndiyo, ndiyo,
Maanake ndio lengo kubwa la chama cha siasa, kushika dola.
ndiyo, Kushika dola.
Lakini utashika dola vipi? Lazima uwe na chombo madhubuti, chama madhubuti, jumuiya madhubuti, na uwezo wa viongozi kwa kujitolea.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Wazalendo wanaweza kufanya mambo mazito magumu, kwa sababu hakuna kazi rahisi bwana.
ndiyo, ndiyo,
Hapo ndipo mtafika pahala mnashinda, na hata mkiondoka wanakuja wenzenu, na ndio kama hivi wanarithi mambo mazuri na wanayakuta mambo safi, na wao wanataka kuyaendeleza.
ndiyo, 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 ndiyo,
Hiyo ndio heshima ya kiongozi. Unaondoka pahala kila kitu kimekaa sawa, alafu tena wanakuja wengine wana take off.
ndiyo. Kwa jina naitwa Abdi Mahmud Abdi, ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, ninayefanyia kazi zangu Zanzibar. Leo tulikuwa tuna ziara ya kuwatembelea viongozi wetu wakuu wastaafu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ambao wanatokea Zanzibar, ikiwemo wenye viti wa jumuiya, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu. Lakini kwa leo tumeanza na viongozi wanne ambao hakuna mwenyekiti. Tumetembelea manaibu makatibu wakuu na makatibu wakuu. Na ziara hii ni mwendelezo. Tumeanza juzi kwa ziara ya kutembelea mali zetu za Umoja wa Vijana, na sasa hivi tumeingia engo ya pili ya kutembelea viongozi wa jumuiya. Na ziara hii lengo lake kubwa kabisa, kwanza kuwajulia hali, lakini la pili kupata baraka zao. Kupata baraka zao ili kwa sababu wao wamekuwepo katika jumuiya hii katika miaka tofauti, katika vipindi mbalimbali, wamekumbana na changamoto mbalimbali, lakini wote wameivusha jumuiya kutoka katika misukosuko mingi ya kisiasa ya Zanzibar kama unavyojua Zanzibar ilivyo, lakini mpaka sasa hivi Chama cha Mapinduzi kinaongoza na CCM iko imara. Ukiona CCM iko imara, maana yake Umoja wa Vijana umesimamia vizuri majukumu yake. Kuona sisi tumepita kwao kwanza ili kupata elimu, lakini pia misukosuko na vipi wameweza kuiepuka, ili na sisi katika kipindi hichi tuweze kuiepuka vizuri na CCM iendelee kushinda katika ushindi mzuri, na sisi tuje tuwakabidhi wenzetu katika jumuiya, yani tuwakabidhi jumuiya na chama kiko salama na kiko vizuri. Kwa kupitia katika ziara hii tumejifunza mambo mengi, wametufundisha changamoto nyingi walivyoziepuka, lakini na sisi tunawaahidi sana vijana wenzetu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote kwa ujumla kwamba Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi toka kuasisiwa kwake mpaka leo imesimamia vizuri chama chetu na imetupa ushindi katika chaguzi mbalimbali toka ilivyokuwa Youth League ya Afro Shirazi, lakini pia na sasa hivi CCM. Tokea chama kimoja mpaka kwanza 95 tumeingia katika vyama vingi, tumeshiriki katika uchaguzi wa 95 mpaka uchaguzi wa mwaka 2020, chama kiko salama na ushindi umepatikana. Kwa na sisi tunawaahidi sana na tunaomba vijana wenzetu katika maeneo mengine yote watuunge mkono. Na bahati nzuri mara hii tuna tunu tunaizungumza tunu kubwa sana ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Lakini pia tuna tunu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Wamefanya kazi nzuri bora katika serikali zote mbili. Wameleta maendeleo ambayo yaliweza ni maendeleo ya kufanya miaka 20, wao wamefanya kwa muda mfupi kabisa wa miaka mitatu tu au miaka mitatu na nusu katika kipindi hichi. Kwa hiyo tuna imani kwamba vijana wenzetu wengi sasa hivi wanataka wajiunge na chama chetu, lakini vijana wenzetu wengi wamepata mwamko na wamepata hisia tofauti kuhusiana na maendeleo yaliyoletwa na viongozi wetu wakuu. Lakini pia jumuiya yetu wenyewe imepata viongozi wazuri. Mwenyekiti wa UVCCM Taifa ndugu Mohamed Ali Mohamed Kawaida, makamu mwenyekiti wa UVCCM Taifa ndugu Rehema Sombi, lakini ndiye katibu mkuu wetu ndugu Jokate Abani Mogelo. Wote ni viongozi wazuri ambao wana mawazo chanya na wanatusimamia vizuri katika kuhakikisha kwamba umoja wa vijana unakuwa imara na unasimamia jumuiya yetu, lakini unasimamia kura za CCM, lakini unasimamia chaguzi zote, utazisimamia vizuri na kwa weledi, na inshallah tutashinda katika uchaguzi zijazo. Kwa hiyo lengo la ziara hii ya leo ilikuwa ni hilo. Nawashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.